Amen. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana kwenye kipindi cha Dawati la Uongozi. Naomba tumshukuru Mungu tunapoanza kipindi chetu ili Mungu aweze kutusaidia, Roho Mtakatifu aweze kutusaidia. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako na uzima na afya. Tunapokwenda kujifunza, tunaomba Roho Mtakatifu tusaidie, nisaidie na mimi pia, kwa sababu bila wewe Mungu sisi hatuwezi jambo lolote. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Amen. Sasa kwenye kipindi cha Dawati la Uongozi, mara nyingi huwa tunazungumza sana na watumishi wa Mungu, wachungaji, mitume, manabii, vijana ambao wana shauku ya kujifunza, kwa sababu wako ambao wanasema hawahitaji kujifunza, na sisi ambao tunasema tunahitaji kujifunza, fursa za kujifunza zipo. Lakini kama wewe ni mshirika, bado somo hili litakusaidia, kwa sababu litakusaidia kujua kweli kadhaa ambazo tunazifundisha hapa ambazo zinatenda kazi hata katika maisha ya kawaida. Kwa mfano, tukijifunza kutafsiri maandiko, kila Mkristo anapaswa kujua japo kanuni ndogo, kwa sababu unaposoma ni lazima utafsiri. Yani kutafsiri maana yake ni kujua hili neno linasemaje, lina maana gani. Huwezi kufanya kulitendea kazi neno kama hujui lina maana gani. Kwa hiyo tumekuwa tukiendelea na mfululizo wa somo letu, kanuni ya kuhubiri na kutafsiri maandiko. Wiki iliyopita tuliangalia nafasi ya upako katika mahubiri, na tuliangalia mambo mawili ya msingi sana. Kwanza tukasema hivi, upako sio uwezo wa kibinadamu. Tukijua hili inatusaidia nini? Inatusaidia kutokutumia akili zetu, kutokutumia nguvu zetu, wakati mwingine kusukuma, unaona, na kutokuwaamini watu. Tunatakiwa tumwamini Mungu. Hakuna mtu anaweza kukupa upako. Unaona, hakuna anayeweza kukuambukiza upako. Upako sio ugonjwa. Ni uwezo wa kimungu. Ila mimi naweza nikakushawishi upokee hiyo nguvu. Unaona, ukaitamani hiyo nguvu, and then Mungu akakupa hiyo nguvu. Jambo la pili tulisema hivi, upako hauondoi wajibu wetu katika maeneo mawili. Kwanza, upako hautuondolee wajibu wa kujifunza. Hiyo tulilisema wiki iliyopita, ya kwamba licha kwamba Mungu ametuita, lakini hasemi basi msijifunze, mtajua kila kitu kwa kuwa tu mmeshaniamini mimi au kwa sababu mna Roho Mtakatifu. Lakini pia upako hauondoi wajibu wetu kujiandaa, kwa sababu tunajifunza kuandaa na kuwasilisha jumbe za neno la Mungu. Unaona? Yaani hupaswi kuamka asubuhi Jumapili wakati hujajiandaa, unasimama madhabahuni eti ukiamini ya kwamba Roho Mtakatifu atakusaidia. Kwa hiyo nikushukuru sana wewe kama mtumishi wa Mungu kijana na mshirika mwenzangu ambaye umeweka nia ya kufuatilia hivi vipindi kwa lengo la kujifunza. Kwa lengo la kujifunza. Si kwamba mimi ninajua kila kitu, hapana, lakini kile ambacho Mungu amenipa kwa unyenyekevu mkubwa sana ninatamani kukushirikisha hicho ambacho mimi Mungu amenipa kukijua. Unaona? Sasa katika kujifunza tutajua kuwa kuna kanuni za msingi mhubiri anatakiwa kuzijua ili ajiandae. Kwa sababu usipojua hizo kanuni, unaona, nilikuwa nawaambia siku moja viongozi wa sifa, nikawaambia mnaweza mkafanya mazoezi kwa muda mrefu sana, lakini bado mkaendelea na makosa yale yale, kwa sababu mazoezi sio issue ya muda, ni masaa mangapi tunakaa. Issue ya mazoezi ni pale ambapo tunagundua wapi tulikosea, wapi. Kama hamna mwalimu wa sauti ambaye atakusaidia kujua sauti unaimba sio ya kwanza wala sio ya pili, hiyo ni sauti nyingine kabisa, unaimba flat, halafu akufundishe namna ya kuimba sauti. Mnaweza mkakaa hapo masaa 5 mnarudia yale yale na bado Jumapili mtakuwa na makosa yale yale. You know. Kwa hiyo kujifunza ni kitu cha ziada sana. Kwa hiyo lazima ujue kanuni fulani katika kujifunza ili uweze kuwa mhubiri mwenye mahubiri yanayoleta matokeo. Unaona, kuna namna kujiandaa kabla ya kusimama madhabahuni. Kuna kanuni ambazo tunataka tuzijue wakati tunaposimama madhabahuni, na tuna kanuni tunataka tuzijue baada ya kutoka madhabahuni, kwa sababu mhubiri humalizi tu ukishatoka pale madhabahuni. Hata ukitoka pale madhabahuni unaendelea kuhubiri kwa maisha yako, kwa matendo yako. You see? Na huduma kubwa ya kichungaji haifanyiki madhabahuni, Ni baada ya kutoka madhabahuni, jinsi tutakavyokuwa tunawatembelea watu wanaumwa, kutia moyo waliokata tamaa, waliovunjika moyo na kadhalika na kadhalika. Unaona? Kwa hiyo unaona kuna umuhimu mkubwa kujifunza kanuni hizi za msingi za kuhubiri. Na ninajua nimeshawahi kusikia mara nyingi sana ya kwamba kuna watu wanaosema Roho Mtakatifu peke yake anatosha. Nadhani umeshawahi kusikia. Hili ni neno kubwa sana. Yaani kuna watu tukishindwa kuelewa vitu ghafla tunamsingizia Roho Mtakatifu ya kwamba hakuna sababu ya kujifunza. Hakuna kama hivyo basi hata tusingejiandaa. Yaani tungekuwa tunaamka tu asubuhi, unaenda unasimama pale madhabahuni, alafu ghafla unajisikia sasa, yani sielewi huyu Roho, yani sisi Roho Mtakatifu tunamchukuliaje? Unaona, Roho Mtakatifu ni nafsi ambaye anataka kushirikiana na wewe. Anataka kushirikiana na mimi. Na sasa wako wanaowasadiki hivyo kwamba sio muhimu kusoma, sio muhimu kwenda chuo cha Biblia. Na wanaokwenda mbali zaidi wanasema una sababu hata kuwasikiliza walimu. Na wananukuu andiko kutoka kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27. Linasemaje? Nanyi mafuta yale mlioyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Mafuta yale, maana ya Roho Mtakatifu ndio ule upako, nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo inakaa ndani yenu. Hauna haja ya mtu kukufundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama alivyowafundisha, kaeni ndani yake. Kwa hiyo wapo wanaotumia huu mstari kutetea hoja kuwa hatuhitaji kukaa chini ya walimu na kufundishwa. Sasa hebu tuone Yesu alisema nini kwenye agizo kuu. Sikiliza Yesu anachokisema kwenye agizo kuu, Mathayo 28:18 na 19. Basi enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Unaona, ile agizo kuu kwanza ni agizo, ni amri, it's a command. Hasemi mkijisikia nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Anasema hivi, enendeni. Hii ni amri, ni agizo, a command. Enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote, watu wote kuwa wanafunzi wangu. Unaona? Jambo la pili ambalo ni haya sasa ni maelekezo elekezi, kama ni Kiswahili sahihi, kwenye agizo kuu. Unaona? Anasema mkishawapata hao wanafunzi, wafundisheni, wafundisheni, wafundisheni. Unaona? Kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Yale ambayo mimi nimewaamuru ninyi, yale ambayo mimi nimewafundisha ninyi, na ninyi nendeni mkawafundisha hao wanafunzi ambao mtakuwa mmewapata. Kwa hiyo hoja ya Yohana ya kwamba hamna haja ya mwalimu haipingani na ile agizo la Yesu la kufundisha, kwa sababu Yohana alikuwa anazungumza kwenye muktadha mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunajifunza kanuni za kuhubiri na kutafsiri maandiko. Wachungaji vijana, msiwe wavivu. Someni, chimbueni maandiko, fanya homework. Ukiwasilisha hilo neno katika ukweli wake, kuna raha kubwa sana. Mungu hathibitishi uongo. Yaani ukichukua neno halafu ukaitia maana yako ukalipeleka, Mungu hawezi kulithibitisha. Unaona, Mungu hawezi kulithibitisha kwa sababu gani? Umehubiri mawazo yako, umehubiri dhana zako. Unaona? Ni kweli Yohana anasema, naomba nirudie tena waraka wa kwanza wa Yohana 2:27. Nanyi mafuta yale mlioyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Yohana alikuwa na maana gani? Kwa nini anasema anachokisema? Unajua, Yohana angekuwa Dar es Salaam Au angelikuwa ana namba ya simu, mimi ningempigia na kumuuliza, Yohana, ulikuwa na maana gani? Mbona ni kama vile unapingana na Yesu Kristo ambaye alisema hivi, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu mkiwafundisha. Mbona ni kama unapingana na Paulo aliyesema katika Efeso 4:11, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa walimu. Wa nini sasa hawa? Kwa nini Roho Mtakatifu atoe karama ya ualimu halafu aseme ya kwamba bwana msimsikilize mtu yoyote, hamna haja ya mwalimu? Unaona? Pengine Yohana angekwambia ya kwamba umetafsiri vibaya, umeshindwa kuelewa kiini cha lile nilichosema ni nini, umeshindwa kuelewa mada hasa ilikuwa nini. Ndio sababu ya kujifunza kanuni ya kuhubiri na kutafsiri maandiko. Tukitaka kujua Yohana alikuwa na maana gani, tunazingatia kanuni ya kutafsiri maandiko inayoitwa kutazama muktadha, context. Hii ni kilikuwa ni nini? Unalazimika. Ndio maana nawahimiza watumishi wa Mungu vijana ya kwamba acheni uvivu, someni maandiko, chimbueni maandiko. Ukianzia kule juu mstari wa 18 na wa 19 utagundua kile ambacho Yohana anazungumzia kama mada. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:18 inasema hivi, watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo tunajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Mstari wa 19, walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu, maana kama wangalikuwa wa kwetu wangalikaa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. Kwa hiyo unaona, nikikuuliza sasa baada ya kusoma mistari hii, ni kama unaanza kupata picha ya kiini, kupata mada. Maana Yohana hayupo my friend, lazima sasa tuchimbue kila alichokisema. Hapo ndipo Roho Mtakatifu anatusaidia sasa kurudi na kusoma tena na tena na tena. Halafu unaposoma tena na tena, Roho Mtakatifu anakupa mwanga. Haleti ufunuo mpya wa hilo neno. Neno liko pale, ila unavyolisoma sasa anakupa, anasema unaona na hapa, unaona na hapa. Kumbe kiini au mada ilikuwa walimu wa uongo na mafundisho ya uongo. Ndicho ambacho Yohana alikuwa anakizungumza. Walikuwa wanafundisha uongo gani? Anasema mstari waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 20. Ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Huyu ndiye mpinga Kristo, naye amkanaye Baba na Mwana. Aha, Yohana anawaonya, anasema hivi, hizi ni kama siku za mwisho ambazo tutaona matendo ya mpinga Kristo, kwa sababu hata kabla mpinga Kristo mwenyewe hajaja wataibuka watu wapinga Kristo. Unaona, Wapinga Kristo. Mpinga Kristo ni mmoja ambaye atafunuliwa siku hiyo ya mwisho. Wapinga Kristo ni wengi. Na hawa walikuwa wanapinga nini? Walikuwa wanapinga mambo mawili. Kwanza, walikuwa wanapinga kuwa Yesu sio Kristo, sio Masihi, siye yeye aliyeahidiwa. Walipinga. Mbili, walipinga uwana wa Yesu. Sikiliza mstari wa 20 unavyosomeka. Ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Kumbuka Yesu alisemaje? Ukinikana mimi umemkana Baba. Yes. Ukiniamini mimi umemwamini Baba. Ukinikana mimi umemkana Baba. Hawa jamaa walikuwa wanakataa kwamba Yesu sio Kristo, na kwa sababu hiyo wakawa wanakataa pia uungu wa Yesu. Kwa hiyo maana yake ni nini? Walikuwa wanamkana Mungu. Ndio maana unaona Yohana anaendelea mstari wa 23 anasemaje? Kila amkanaye mwana hanaye Baba, amkirie mwana anaye Baba pia. Unaona Yesu alisemaje? Aniaminie mimi amemwamini Baba. Unaona, asiyeniamini mimi amemkataa Baba. Na Yohana anasema mstari wa 23, kila amkanaye mwana hanaye Baba, Amkirie mwana anaye Baba pia. Sasa mstari wa 24, ninyi basi hilo ndilo mliolisikia tangu mwanzo, na likae ndani yenu. Ikiwa hilo mliolisikia tangu mwanzo linakaa ndani yenu, ninyi nanyi mtakaa ndani ya mwana na ndani ya Baba. Na hii ndio ahadi aliyotuahidia, yaani uzima wa milele. Nimewaandikia haya kuhusu habari za watu wale wanaotaka kuwapoteza. Wale ambao tulisoma kwenye mstari ule wa mstari wa 18 na 19, yes. Watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yu aja, hata sasa wapinga Kristo wamekwisha kuwako. Kwa sababu hiyo tunajua kuwa ni wakati wa mwisho. Sikiliza, hawa watu walikuwa ndani, lakini sasa walitoka. Ndio maana mstari wa 19 unasema walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangalikuwa wa kwetu, wangalikaa pamoja nasi. Lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. Kwa sababu walipotoka ndipo wakaanza kufundisha haya. Sasa Yohana anasema mnaona, walitoka ili wadhihirike ya kwamba wao ni akina nani. Kwa maana walipokuwa hapa ni kama walikuwa wanamkana Kristo kimya kimya. Hawezi kuwa Masihi bwana. Anawezaje kuwa mwana wa Mungu bwana? Sasa wakitoka wanafumka, ile turbo inaachiliwa. Kila mtu anapata kujua, ala, kumbe hawa ni wapinga Kristo. Unaona? Wapinga Kristo. Na sasa tumesoma mstari wa 23 mpaka 26 unaelezea kwa undani ya kwamba kwa sababu hawa watu walikuwa wamemkana mwana, kwa hiyo na wenyewe pia walimkana Baba. Sasa ndio maana mstari wa 26 anasisitiza Yohana anasema, nimewaandikia haya kuhusu habari za watu wale wanaotaka kuwapoteza. Kwa hiyo Yohana anaposema, ule waraka wa kwanza wa Yohana 2:27, nanyi mafuta yale mlioyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yale yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama alivyowafundisha kaeni ndani yake. Hakuwa na maana tusijifunze kwa walimu, vinginevyo angekuwa anapingana na maelekezo na mafundisho ya mwalimu wake Yesu Kristo, na alikuwa rafiki yake wa karibu sana. Aliyesema hivi, nendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, wakisha kuwa wanafunzi wafundisheni. Na si tu hivyo, kupitia Paulo tunaona anatoa karama mbalimbali. Katika hizo karama alizozitoa ni pamoja na nini? Waalimu. Kazi ya walimu ni nini? Ni kufundisha. Unaona? Ni kufundisha. Kwa hiyo mada ilikuwa ni walimu wa uongo waliokuwa wanawafundisha watu kuwa Yesu kwanza sio Kristo, mbili sio mwana wa Mungu. Sasa haya, Yesu kuwa Kristo na Yesu kuwa mwana wa Mungu ni misingi ya imani ambayo kila Mkristo kwa msaada wa Roho Mtakatifu anatusaidia kuyaamini. Yaani ni kama alikuwa anasema hivi, huhitaji mtu wewe kukufundisha habari ya uungu wa Yesu. Come on guys. Hiyo ndio context, ndio muktadha. Huhitaji mtu akufundishe wewe kujua ya kwamba Yesu ni Kristo. Hayo mafuta yaliyo ndani yako, Roho aliye ndani yako, unaona, analithibitisha hilo ya kwamba Yesu ni Kristo. Maana hayo ndio fundamental, ndio mambo ya msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndio mambo ambayo yani uhitaji, yani ukikuta mtu ni Mkristo halafu bado haamini Yesu ni mwana wa Mungu, haamini. Paulo anasema hivi, sasa nyinyi mnataka mfundishwe. Na hapa alikuwa anazungumzia habari ya walimu hao wa uongo waliokuwa wametoka. Halafu wanataka kuwafundisha watu ya kwamba Yesu sio mwana wa Mungu, Yesu sio Kristo. Sijui kama kuna mtu ananielewa, unaona. Kwa hiyo aliposema hamuhitaji walimu, ni kama alikuwa anasema hamuwahitaji hao walimu wa uongo. Mnaye Roho ndani yenu anawathibitishia kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ndiye Kristo. Hamuhitaji hao walimu wa uongo, wapinga Kristo wanaosema Paulo. Unajua wapinga Kristo wengine wako bado ndani ya kanisa, wanaokataa utatu mtakatifu wa Mungu, hao ni wapinga Kristo. Mungu ni mmoja, amejidhihirisha katika nafsi tatu, period. Kama hujui, tukae tufahamishane.
Pale uwezo wangu unapofikia mwisho, nina wenzangu wanaweza wakanisaidia kunifahamisha. Nisitoke na hiyo uwezo wangu ulipoishia. Ni sasa unatoka Mwanza unataka kuja Dar es Salaam, umeendesha mafuta yameishia Chalinze. Sasa alafu unasema basi bwana, Dar es Salaam ndio hii Chalinze. My friend, Chalinze sio Dar es Salaam. Omba tukutilie mafuta tusaidiane ufike Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe sana. Uijue hiyo. Kwa hiyo unaona ukikataa kitu kimoja wapo, maana yake ni nini? Unakataa vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ila unaona kwa habari hii ya Yesu kuwa mwana wa Mungu, Yesu kuwa Kristo, walimu wanaweza kutusaidia kujua kwa undani ili sasa tuweze hata kujitetea au kujieleza pale watu wanapotuuliza kwa nini mnaamini Yesu ni mwana wa Mungu. Ndani ya moyo wangu sina mashaka Yesu ni mwana wa Mungu, lakini mtu akiniuliza kwa nini Yesu ni mwana wa Mungu, ninahitaji walimu wa kunisaidia kujua maandiko mengi na misingi ili niweze kuwaambia wale watu kitu ninachokiamini, kwa sababu huo pia ni wajibu wetu. Ukisoma waraka wa kwanza wa Petro sura 3 mstari wa 15, Petro anasemaje? Anasema muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa heshima. Lakini kwa upole na kwa muwe tayari. Unaona, kuwa tayari ni pamoja na kujua unachokiamini kwa undani, ni pamoja na kujifunza. Upako wa Roho Mtakatifu hauondoi wajibu wetu sisi kujifunza. Unaona, hauondoi wajibu wetu sisi kukaa chini ya walimu na kujifunza. Nisikilizeni watumishi wa Mungu vijana. Unajua ni hivi, tunapozungumzia wito wa Mungu, hakuna mtu anayeweza kukuita wewe. Mimi ukiniambia Mungu amekuita, sina mjadala, kwa sababu hatuna kipimo cha kibinadamu cha haraka cha kusema huyu mtu ameitwa au hajaitwa. Mungu ndiye anayejua nani ameitwa, nani hajaitwa. Ila matunda ya kazi kidogo huwa yanatupa dalili, kwa sababu kama mtu unakuta mtu mwingine anasema ameitwa, kuna mwana miaka 30 hakuna anachokifanya, hana huduma, hana nini. Unaona, kuna kijana mmoja niliwahi kumsaidia mimi zamani. Yeye alikuwa fundi mzuri sana seremala, mzuri tu sana. Baadaye akasema Mungu amemuita. Unaona, miaka 10 baadaye ninamkuta ana watu wawili si watatu. Miaka 15 yani sasa ni, unaona ni kama nikawa na wasiwasi. Sasa kwa sababu ni mtu ninamfahamu na tunaheshimiana, ibidi nikae naye. Akaniambia mambo ni magumu sana. Nikamwambia hivi, jambo la kwanza, kwa nini usiendelee na zile kazi zako za useremala? Akaniambia, baba, natamani sana, lakini vifaa vyote niliuza, lakini natamani, kwa sababu ilifikia mahali sasa, nisikilize, yeye ni fundi na ni mchungaji, anakwenda kufanya vibarua vingine vya kusaidia watu kubeba matofali. Nikamwambia si ni bora huo muda ungeutumia kuchonga stuli, maana alikuwa fundi mzuri, stuli, vitanda, everything, kabati. Akaniambia sina, vitu vyote nimeuza. Mimi nilimsaidia kununua vile vitu, akafufua kiwanda chake cha useremala. Hivi sasa amerudi kanisani, ni Mkristo mzuri anayempenda Yesu, anamtumikia Mungu part time kwenye maeneo mengine, kwa sababu sio wote tutakuwa wachungaji, lakini wote sisi ni watumishi wa Mungu. Mwingine ameitwa katika hili, mwingine ameitwa katika hili, mwingine ameitwa katika hili. Tulipokuwa tunajifunza kwa habari ya karama za rohoni, tulisema hivi, tunapozungumzia karama, sio wote wana karama zote. Wako ambao wana mbili, wako ambao wana tatu, wako ambao wana nne, kama Roho mwenyewe apendavyo. Na ndio maana lile andiko la Efeso 4:11 linapozungumzia karama za maongozi, kwa sababu Efeso 4:11 tunapata karama za maongozi, tunakutana na neno na wengine. Unaona, naye alitoa wengine, naye alitoa wengine kuwa hivi, wengine kuwa hivi, wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa walimu, wengine kuwa wainjilisti, unaona, wengine kuwa walimu, wengine kuwa wachungaji, wengine. Manake halafu baadaye huko kwenye, nadhani kwenye Wakorintho anasema, je, wote ni walimu? Je, wote ni wainjilisti? Je, wote?
Unaona? Kwa hiyo karama unaweza ukawa na moja, unaweza ukawa na mbili, bado sio tatizo, ila tunda la Roho, kwa sababu ni tabia za Kikristo, inapaswa tuwe nazo zote. Unaona? Naweza nikasema sina karama ya kufundisha na bado siwe tatizo. Lakini nikisema hivi, bana, mimi sina tunda la uvumilivu, hiyo ni shida. Kabisa ni shida, kwa sababu inapaswa kuwa na uvumilivu. Unaona? Ukikuta mtu anasema mimi na tunda la ukarimu lakini sina utu wema, yaani haieleweki. Kwa sababu gani? Tunda ni complete. Tunapaswa kuwa na hilo tunda kamili lote kama jinsi lilivyo, kwa sababu ni ile hali ya kumfanania Kristo. Lakini kwa habari ya karama, wengine wana hii, wengine wana ile, na inatosha kabisa kumtumikia Mungu kwa lile ambalo Mungu amekuitia. Kwa hiyo leo nitamani tu nikutie moyo kwa kifupi sana ya kwamba upako hauondoi wajibu wetu kwa kazi yale ambayo tuliyazungumzia wiki iliyopita, ili sasa wiki ijayo tuweze kuingia ndani zaidi. Upako hauondoi wajibu wetu kujifunza, lakini upako hauondoi wajibu wetu kujiandaa. Unaona, hatuwezi kuchomoka asubuhi Jumapili tuna neno la Mungu ambalo hatukuliandaa. I'm telling you, hata mwenyewe utakuwa unasimama pale, uelewe unatoka wapi, unaanzia wapi, unaishia wapi. Roho Mtakatifu ni nafsi ambayo anashirikiana na sisi. Tunapojitoa katika kujiandaa, anatupa ujumbe, anatupa maandiko. Mungu akubariki sana, nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vingine vya Joy Gospel TV. Injili iendelee.